Miongoni mwa story ambazo zinaendelea kumake headline ni pamoja na story inayomhusu Diamond Platinumz. Hii ni baada ya kuwaface moja kwa moja baadhi ya wasanii wenzake na kueleza kwamba kwa kipindi hiki ambacho kimebakia, basi yeye atashika namba moja trending on YouTube mpaka pale itakapofika Januari mwakani, mwaka 2024, right? So hii kitu imekuwa ikizungumziwa sana na baadhi ya mashabiki, lakini pia na baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava. So kutokana na hiki ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia Diamond Platinumz ameweza kushambuliwa na mashabiki pamoja na wadau wa muziki wa Bongo Flava kutokana na kile ambacho aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story. So aliweza kuweka caption ambayo imesababisha baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kumwijia juu na kumwandama kweli kweli. So ni vitu gani ambavyo amevizungumza au ameviandika kupitia Insta story yake Diamond Platinumz? Basi mimi nitakujuza hapa, wewe unachotakiwa kuendelea kuwa karibu na hii, na kama ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, basi hii ni Bongo Shaz TV. Nachokushauri wewe ni kubonyeza subscribe button iliyoko chini ya video hii, alafu utabonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hii itatufanya kuendelea kuwa wanandugu wa nguvu. So nitakuletea moja kwa moja kile ambacho na Diamond Platinumz aliweza kukiposti kupitia Insta story yake. So aliandika, da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado nimepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu akajafanya interview wala hata party. Tatizo mfalume nawe umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga. Mbona watu wanapendaga tu vile. Anyway, basi enjoy na honey. This is Wasafi. Hiki ndicho ambacho aliweza kukiandika Diamond Platinumz kupitia Insta story yake, na pia kupitia iko alichokiandika, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava waliweza kumwijia juu na kuweka komenti zao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Diamond Platinumz. So ni kitu gani? Mimi nitakusogezea zile komenti za wadau ambazo wameweza kuziweka ama kuzicomment kupitia Insta story ya Diamond Platinumz aliyoiweka. Huyu hapa anaitwa Mziki Beats, anasema hivi: shida nyimbo zenu zina hiti wiki kisha zinapotea kabisa mitaani, tunakuwa hatuzisikii tena, so sad. Lakini nyimbo za Alikiba au Marioo muda wote zinaishi daima, amjiongezi. Tumechoka mna boost sana. Huyu hapa Vance Mavazi, mfalme na Simba ni ndugu siku hizi, the way wanatajana ndo wana promote each other, good idea brothers. So huyu hapa anaitwa Isaya, punguza uswahili tumekuchoka. Huyu design kama amemchana Diamond Platinumz kutokana na kile ambacho anaendelea kukizungumza kwamba amezidisha uswahili, apunguze, aungane na Mama Zuchu atoe taarabu moja kali sana. Mwambino ana maneno mengi, anasema mwenzake anaandikiwa, yeye ana kopi za Wanaija. Mwingine hapa anakuambia Ali siku hizi uwezo wa kuimba hana kwa sababu ya kujidekeza. Mbona Koffi Olomide hadi sasa yupo pale pale? Ali kisa kaota upara ndo kajiachia na nyimbo anaandikiwa na Marioo kweli. Huyu anaitwa Hans Billy. Hapa ndio mahali namkumbukaga Kanumba na Lei walileta ugwadu sana kwenye tasnia, lazima mchangamshane bana. Huyu anaitwa Dennis Lewis ameweza kuzungumzia kwamba mambo ya kutajana ama kuzungumziana ni kuichangamsha game ya muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Huyu anasema Nasibu Michambo kama mama mkwe hadi Jacopa sema nini, one love. Huyu anaitwa Hi John. Yes, namna hiyo bana. Hizo ni miongoni mwa comment ambazo nimekusogezea kupitia Bongo Shaz TV. So kama mara yako ya kwanza nikukumbushe tu Subscribe na kuendelea kuwa mdau wa karibu. Langu jina wananiita George Faro. I'm out.